Tafuta moja kwa moja kuzungumza katika hili namna ambavyo sakata la dabi ya Kariakoo, Yanga inaonekana kwamba wao msimamo wao uko pale pale, hawachezi dabi mpaka malalamiko yao yapatikane ufumbuzi katika hilo. Lakini tumezungumza na Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Yeye anaeleza, anasema Yanga barua wamepeleka wapi? Maana wao wanaona tu mitandaoni Yanga hawachezi dabi, lakini maelezo hawana. Pengine kisheria likoje hili?
Kisheria hawajibiki kwa sababu na watu wote tunajua mtu kutokwenda uwanjani, si unasubiri mpaka muda wake, asipoonekana ndio hivyo. Yanga imeamua kutoa taarifa tu kwa wanachama wake na hata wao hao waliopanga wasikie, lakini wao wasubiri, bodi ya ligi isubiri siku ya tarehe na saa iliyopangwa. Kwani wewe uliambiwa kwamba mtu kwenda uwanjani au kutokwenda uwanjani anakupa taarifa ya kimaandishi? Atakupa taarifa ya kimaandishi kama anahitaji, lakini wakati mwingine hahitaji. Wewe subiri. Sawa. Hata mimi nasema kwamba mimi kama mwanasheria nasubiria tarehe 15 mwezi wa 6 2025 17 hours, saa 11 jioni ndio pale nitathibitisha na mimi kisheria jamaa hajaenda uwanjani, alafu tutasubiri sasa wao bodi ya ligi kanuni zao na taratibu zao zinafuataje, na hata refa na waamuzi waliopangwa uwanjani huwa wanachukua hatua gani. Hakuna kitu kama hicho bwana, kwamba mimi nimeamua kutokwenda uwanjani.
Lakini
Kwanza naweza kukuhakikishia ratiba imekaa pale, nasubiri mpaka muda wake, baadaye unioni. Kwa hiyo hizo zingine ni taarifa za Yanga kwa wadau wao, wapenzi wao na hawa bodi ya ligi na TFF kuwatingisha wajue kwamba kuna jamaa hawafiki uwanjani. Sasa walitaka tena taarifa gani kamili, wakati msimamo wa Yanga waliwahi kuweka kimaandishi siku ya tarehe baada ya tarehe 8?
Wameweka wapi? Manake si bidi wawasilishe bodi ya ligi, ndio alichosema hapa Boimanda,
Wawasilishe nini bodi ya ligi?
barua kwamba bwana Yanga
Barua ya nini? Barua ya nini?
si kwamba Yanga hawatocheza kwa malalamiko kadhaa, lakini wao wanaona pengine tu mtandaoni bwana,
Ndio kwa maana nasema waachie Yanga na mipango yao na taratibu yao.
ndio.
Yeye analalamika nini? Kwani atailazimisha Yanga kwa kuwa haijaandika barua iende uwanjani? Kama wana kanuni kwamba kuna kuandika barua, waongeze makosa kwa upande wa Yanga, then wafanye maamuzi.
Lakini mwanasheria
Mimi nachosema kama mwanasheria, nilishaona Yanga hawakubaliani na TFF na bodi ya ligi kuanzia pale walipoeleza kutoridhisha na kuahirishwa kwa mchezo na walipopeleka mambo yao mpaka CAS. Kwani baada ya kutoka CAS Yanga imefanya nini? Ndio kwa maana tunasema kisheria kuna commission na admission, naweza kufanya, naweza kutokufanya, na sio lazima niandike chini. Kwani kanuni zao zinasemaje? Mtu asipofika uwanjani anataarifu kwamba timu inataarifu kesho mimi najitoa kwenye huu mchezo, anaweza akatamka na, lakini zaidi tunasema commission kitendo chake ndio tarehe 17.
anakatwa alama.
Yaani huyo Boimanda asubiri,
Kwa hiyo unachokimaanisha Yanga wanaweza wakatamka hivyo, lakini mwisho wa siku wakaingiza timu.
asubiri. Okay, kama ndiko maana mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi, mi kama mwanasheria, hayo matamko ya Yanga na mimi nayasikia, lakini nitathibitisha tarehe 15 Jumapili saa 11 jioni ndio ingetakiwa wadau wote ndio tuone pale Simba ameingia alafu Yanga hajaingia, kwa sababu matamko ni mengi.
Okay.
Sasa hivi wanatishiwa hata Yanga si watapata hasara ya milioni 600 sio nini, lakini msimamo wao wameshauweka. Kwani uliambiwa Al Ahly walipokataa kucheza mechi ya Zamalek waliandika barua? Si walitoa msimamo wao mapema?
Okay. Kwa hiyo
Barua ni sawa na Yanga wanavyosema hivi, wangepeleka shauri hiyo bodi ya ligi wakalalamikia, lingeamliwa, kungekuwa na uhuru na uamuzi.
si lazima maamuzi yangetoka. Maamuzi yangetoka aidha kama Yanga pengine wangeshinda ama kutoshinda bwana.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Yanga wameonyesha hawaiamini bodi ya ligi kwa lolote na hawataki hata kutumia wino.
Lakini
Hicho ni kielelezo kwamba hawaiamini kwa lolote. Yes.
Sasa katika hilo kwani Yanga si walielekezwa na kasi waanzie chini?
Yaani bodi ya ligi unasikia? Yaani bodi ya ligi
Mwanasheria, Yanga si waliambiwa na kasi waanzie chini?
hawataki. Si wameamua kutokufanya.
Kwa hiyo wameamua kuvunja sheria.
Hata masuala ya kasi wameamua kutokufanya lolote. What will they do?
Kwa hiyo wameamua kuvunja sheria za mpira.
Sasa ndio hilo sasa tuangalie hapo wanavunja sheria za mpira au vipi? Na mpira upo chini ya TFF na bodi ya ligi. Kama unataka kucheza mpira chini ya TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo hayo nadhani mngewauliza Yanga zaidi kuliko hata sisi wanasheria. Asante sana.
Basi tunakushukuru sana.
Haya.
Haya, umesikia hiyo? Nadhani amezungumza kwa mtazamo wake.